Kuna nini magazetini?
Ni Alhamisi ya Septemba 9 mwaka 2021. Nikaribishi kwa moyo mkunjufu kabisa Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo. Tuweze kutazamia magazeti mbalimbali Tanzania, vichwa vya habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Mimi naitwa Shango Asman. Kubwa zaidi usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, taarifa iliyopewa kipaumbele: baba aliyeoa bintie atupwa jela miaka 30, ni mwanafunzi shule ya msingi. Siri nzito za tukio hilo zaanikwa mkoani Mbeya. Mtoto wa miaka 6 abakwa hadi kufariki. Taarifa kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Majira. Mchango wa mbunge Lambati wa Chadema watikisa bunge. Habari kamili katika ukurasa namba 4. Rais Samia atawazwa kuwa mkuu wa machifu. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Majira. IMF yaimwagia serikali trilioni 1.3 kukabili corona. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Jela maisha kwa kumuingilia kinyume na maumbile mtoto. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tukipiga jicho katika gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele: unyama kwa madereva wa malori, utekwaji, unyanyasaji washika kasi huku Zambia, DRC zikitajwa, balozi aeleza serikali yaingilia kati. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Polisi yaibuka na mapya ya Hamza, uchunguzi wajikita kufuatilia mtandao wake ndani na nje, nduguze bado washikiliwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Rungu la NIMC kwa wengine kutua leo. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 ndani ya gazeti la Mwananchi. Matumizi ya shilingi 1.3 trilioni kutoka IMF. Ukitaka kusoma taarifa hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Uzamia upande wa gazeti la Jamvi la Habari, taarifa iliyopewa kipaumbele: chifu wa machifu, Umoja wa Machifu Tanzania wampa Rais Samia jina Hangaya. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Vita dhidi ya korona, jitihada za Rais Samia zazaa matunda. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Rais Mwinyi avunja bodi, atengua uteuzi. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Viashiria ukuaji uchumi vyaendelea kuimarika nchini. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Sita mbaroni kwa utapeli wa ajira Moshi. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Tazamia upande wa michezo, tazama gazeti la Sport Extra, taarifa iliyopewa kipaumbele: Makambo awekewa bilioni 1.5 awamalize wa Nigeria. Simba waibuka watoa tamko. Nabii ashusha presha Yanga, apata mbadala wao waahidi ushindi. Gomez ampa Sako dakika 270 tu Simba Sports Club. Tukipiga jicho katika gazeti la Mwanasport, taarifa iliyopewa kipaumbele: kinakuja Yanga watamba show ya wa Nigeria imeisha, mkakati wa ugenini wamalizika, Manara aliamsha dude upya. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mastaa wapania Simba Day, Mugalu asema ana surprise banda Msimbazi ipo level ingine. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Feitoto msiogope, hii ni Yanga mpya. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Premier League Jumamosi, Arsenal vs Norwich City saa 11:30 jioni. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo, kubwa zaidi usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asbani, nikutakie asubuhi iliyokuwa njema.